Vipi kaka, kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Mbona hivyo?
Kiukweli kaka, mimi sina hata raha.
Kivipi?
Mimi kaka, nimekuja nataka unisaidie tena.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nilikuwa naomba yule jamaa umrudishe kwenye ile hali yake.
Kwa nini unataka arudi kwenye hali ya mwanzo? Kuna nini kilichotokea?
Mimi sipendi tu mke wake anavyonitambia tambia, anakuja kumsifia sifia mume wake, mimi sitaki. Sipendi, leo inaniuma.
Sawa. Nikuulize kitu. Unahisi dawa zangu mimi za kuchezea?
Hapana, ila mimi nilikuwa naomba tu msaada wako unisaidie. Arudi tu vile alivyokuwa mwanzo, ugonjwa wake urudi tena.
Lakini wewe ndio nifuata unasema unataka kumsaidia.
Sawa, ndio nilitaka kumsaidia, lakini nilitaka kumsaidia kwa manufaa yangu mimi, sio kwa mke wake.
Sawa. Naomba nikukumbushe kitu. Huenda labda ulikuwa umesahau. Kumbuka nilishakwambia kwamba dawa ambayo tumeifanya mwisho ni mara tatu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Na tayari tumeshaitumia mara mbili. Nakukumbusha. Ya kwanza ulikuja kwa ajili ya kumharibu, nikaifanya kazi yako. Ya pili wewe ndiye uliokuja naye. Nakumbuka tulikutana njiani, ukaja kumwombea kwa ajili ya kumzindua, nikakupa dawa. Imebaki moja ambayo ndio ya tatu. Sasa hii ya tatu unayoitaka wewe, uko tayari kwa masharti yake?
Sharti gani tena hilo jamani?
Cha kwanza, uwe tayari tukifanya hii tiba, uwe tayari kati yako wewe na huyo mwenzio, mmojawapo kizazi kitoke.
Tena? Mungu wangu. Kwa hiyo hamna njia nyingine ya kuweza kunisaidia, ni hiyo tu.
Sharti la pili, baina yako wewe na huyo mmoja lazima afe.
Oh, hiyo sasa ndo kiboko. Mungu wangu. Kwa sasa tunafanyaje?
Hakuna tiba nyingine yoyote ambayo inaweza kuyatibia hayo bila masharti hayo. Kama utakuwa tayari tuzifanye. Kama hautakuwa tayari, nakuomba uende.
Sasa nitafanyaje mimi? Kaka nisaidie. Nakuomba tafadhali nisaidie.
Huo ndo msaada uliobakia.
Nitafanyaje mimi? Nisaidie kaka.
Marebo.
Ah, Zulea. Mambo. Mambo.
Safi kwema.
Vipi? Jamani kukaripia?
Hapana. Ah, tuliongea tu yakaisha.
Fadhali. Ila alikuja hapo. Akanipia bonge moja la biti yule jamaa. Lakini tulizungumza kiume naona yale yameisha.
Mmemaliza?
Tumemaliza. Kwa hiyo hapa sasa kwa mimi ninachokiona hapa sasa tupo huru kuendelea na penzi letu.
Marebo, usinifurahishe. Hivi unajua hapa kilichonileta nini?
Eti. Najua.
Marebo. Labda tu nije nikwambie kitu.
Zulea. Mimi najua kabisa ujio wako hapa unakuja kunishukuru juu ya penzi langu kujadili nililokupa. Bonge la penzi.
Haya. Kwanza nashukuru, asante kwa mapenzi yako.
Ndio.
Hongera mazuri na Mwenyezi Mungu pia amekubariki. Kilichonileta hapa
Ndio. Zu.
kuanzia leo mimi naomba mapenzi tuishie hapa. Mimi na wewe basi.
Zulea, hebu acha hizo mambo bwana. Nikategemea utakuwa mwanzo mpya wa penzi letu. Nini sasa unaniambia? Ah, sio kweli bwana. Hebu tafakari tena maamuzi yako.
Hapana. Mume wangu nishaongea naye, nishamalizana naye na amenisamehe. Hivi mfano ile issue ingekuwa inakutokea wewe unamfuma mke wako, ungechukua uamuzi gani? Ungekuwa na moyo wa kumsamehe mke wako?
Lakini Zulea, mbona imekuwa ghafla hivyo?
Marebo, kumbuka mimi ni mke wa mtu. Na unajua na nilishakwambia hata ungekuwa wewe umemfumania mke wako usingeweza kukubali. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu amenielewa. Ili tusipate matatizo, ili penzi tuliache. Kwanza ni shetani tu mimi alinipitia. Nampenda sana mume wangu.
Ah, kwa hiyo ndo usipate tena siku nyingine.
Labda kwenye ndoto.
Maana nikafanya kila njia ili kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Nisamehe ndugu yangu.
Ndugu Faiza, Faiza wewe ni muuaji.
Hapana.
Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Tuna mangapi tumeyafanya mimi na wewe Faiza. Leo hii ukaja kumzuru mume wangu. Amekukosea kitu gani?
Nisamehe ndugu yangu. Nadhani unajua kabisa kama mimi nilikuwa na mahusiano naye kabla yako. Baada ya kuniacha mimi kuja kukuoa wewe, ndio hapo mimi nilipopata maumivu na hasira za kufanya hicho kitu. Lakini pia nimemsaidia, amepona. Samehe. Najuta. Samehe ndugu yangu, sema kitu, samehe.
Faiza, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwanza asante kwa kumrudisha mume wangu. Nashukuru kwa hilo. Kwa sababu na imani ndoa yangu sasa itaimarika. Wewe ni mtu mmoja mkatili sana, tena ni muuaji. Nilikuwa naomba mapenzi tuyakatishe mimi na wewe kwanza.
Hapana, samehe ndugu. Samehe.
Muuaji mkubwa wewe, shetani wewe.